Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, arrahimuna yarhamuhumullah, wale wenye huruma hapa duniani, asiangalie kwamba huyu ni Muislamu, madamu huyu ni binadamu, akawa ni mwenye huruma kwake yeye, asema Allah tabaraka wa taala atakuwa ni mwenye kumrehemu. Kisha akasema, irham man fil ardi yarhamkum man fis samaa, mrahamu yule ambaye kwamba muone huruma yule ambaye kwamba aliyokuwa katika ardhi, naye Allah tabaraka wa taala atakuonea huruma. Angalia ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala alimwonea huruma paka. Allah tabaraka wa taala alifungiwa paka katika rumu na mwanamke ambaye kwamba alikuwa hamlishi chakula, na yule mwanamke ni mwenye kufanya ibada, ikawa ni sababu ya kwenda motoni na ibada zake. Kwa sababu gani? Irham man fil ardhi yarhamukum man fis samaa. Vile vile baina yake hivyo hivyo kukaja mwanamke ambaye kwamba ni muasi, mwanamke ambaye kwamba anaifanya machafu, akatoa kiatu chake kichafu akaingia kwenye kisima na akatoa maji akampatia mbwa. Katika Uislamu hakuna sisi kutumia ruksa ya mbwa, lakini mwanamke na uchafu wake wote, Allah subhanahu wa ta'ala akamtoa motoni akampeleka peponi. Kwa sababu gani? Irham man fil ardhi yarhamukum man fis samaa. Amemwonea huruma hata mnyama. Ndio Imamu al-Qurtubi anasema man kathurat dhunubahu, yoyote ambaye kwamba madhambi yake yatakuwa ni mingi, basi fa alaihi bisaqi lma, ni juu yake yeye atoe sadaka kwa kulisha watu maji. Kwa sababu gani? Akasema faqad ghafara Allahu dhunuba man saqiya alqalb, ikiwa Allah alimsamehe yule aliyemnyisha mbwa maji, Allah akamsamehe, fa kaifa biman saqiya mu'min, vipi Allah atamsamehe kwa yule ambaye kwamba atampatia mu'min maji? Ayuha nnasu ibadallah, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda katika vita, alipotoka katika vita baada ya kupigana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amepigwa na akaumizwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kujiwa na malaika wawili, malaika wa majabali, wakamwambia inshiita, ikiwa wataka ya Rasulullah, unaona haya majabali makubwa huku na huku, ya Rasulullah, tutayabana na hawa wote waliokuudhi, sisi tutawaangamiza leo. Anaambiwa ya Rasulullah, tunasubiri amri yako, sisi tumetumwa na Allah. Angalia namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na huruma, akiishi vizuri na wale ambao kwa